Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri tena ambao ametupa tena siku ya leo tuweze kulitafakari neno lake angalau kwa muda mchache. Wapendwa, neno la Mungu ni chakula cha uzima. Ndio maana kila tunapokaa tunatamani kujifunza sana sana ili tuweze kuelewa na kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyaishi kwa uaminifu. Tutasoma neno la Mungu tena katika kitabu cha Yeremia 1 sura ile ya kwanza na mstari ule wa 10, anasema: Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tunajenga nini? Tunapanda nini? Tunabomoa nini? Tunang'oa nini? Tunang'oa kile ambacho kimekaa ndani ya maisha yako cha mazoea. Neno la Mungu halinaga mazoea ndani ya maisha ya Mkristo. Lakini ukishaona kwamba Mkristo anaishi mazoea, anakwenda kanisani kwa mazoea, anatoa sadaka kwa mazoea, kila anachokifanya kwake ni kwa sababu dini yangu inasema hivi, neno la Mungu aliko ndani yake. Lakini neno la Mungu likiwa ndani yako sasa, tunaona Mungu akisema na Yeremia, akimwambia Yeremia, nenda kabomoe, nenda kang'oe, alafu panda na kujenga. Kwa hiyo sisi neno la Mungu linakuja kwako mtu wa Mungu ili kubomoa kile ambacho umekiamini kisichokuwa na uzima kwako. Neno la Mungu limekuja kwako mtu wa Mungu ili kubomoa yale ambayo yalijengwa kwako yasiyokuwa na uzima, ili upate uzima kwa kulipokea neno la Mungu lipate kujenga kitu kipya ndani ya maisha yako ili upate uzima. Yeremia alikuwa ni nabii mzuri na nabii ambaye Mungu alimchagua, lakini Mungu anamtuma kwenda kubomoa. Anaenda kubomoa nyumba, anaenda kubomoa majengo yaliyojengwa na watu wakubwa? Hapana, alikuwa anabomoa kile kilichojengwa katika maisha ya watu kisichokuwa na uzima ndani yao. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu nikushauri, lishike neno la Mungu likae ndani yako lenye kuleta uzima. Neno linaloleta uzima halifungamani na dini, halifungamani na dhehebu lolote. Neno lenye uzima linakupa uhalali wa wewe kuwa na mahusiano na Mungu. Na nikwambie, Ukristo ni maisha binafsi kabisa ya mtu na Mungu wake. Hayategemei dini wala dhehebu, hayamtegemei nabii wala mtume. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu, ili uweze kuwa na uhalali wa namna hiyo, hebu jitafakari njia zako na hakikisha geuka, mgeukie Mungu ili upate kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Neno la Mungu ni uzima katika maisha yetu ya kiroho. Moyo usio na neno umekufa. Hatuwezi kuishi bila neno tukawa hai. Ndio maana kuna mahali Yesu akamwambia mtu mmoja, alimwambia njoo nifuate. Yule akamwambia acha niende nikamzike kwanza baba yangu. Maandiko yanasema alimwambia acha wafu wazike wafu wao. Yesu hakuona uzima ndani ya watu wanaoenda kuzika yule aliyekufa. Aliona watu wafu wa kiroho wakienda kuzika wafu wa kimwili. Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani yao hapakuwa na neno lenye uzima. Kulijengwa misingi ya dini, kulijengwa misingi ya makawaida na mazoea, kama jinsi ambavyo leo watu wengi ndivyo wanavyoenenda katika misingi ya dini, katika mazoea na kawaida, hawana neno lenye kuwapa uzima wa milele. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili upate neema hii ya kuongozwa na Mungu, ya kufundishwa na Mungu, ni lazima ulishike neno, lazima uliweke neno moyoni. Litakufundisha, litakuonya, litakuongoza, litakuelekeza, lakini pia litakushauri. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 32 Zaburi mstari ule wa 8, Zaburi 32 mstari ule wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Kama huna neno, Mungu apate uhalali wa kuja kukushauri. Kama huna neno, Roho Mtakatifu apate nafasi ya kukufundisha. Kama huna neno, hakuna namna ambavyo Roho Mtakatifu atakushauri jambo lolote wala kukufundisha jambo lolote la kiroho. Lakini wenye roho ndio wenye neno, na wenye neno ndio wanaoongozwa katika roho. Kwa hiyo mpendwa, jitafakari njia zako na uone ya kwamba wewe ni Mkristo ama ni Mkristo uliyejengwa katika misingi ya dini ambayo haiwezi kukuokoa, haiwezi kukuponya na haiwezi kukupa uzima wa milele. Wapendwa, neno la Mungu likiwa ndani yako, Yesu anapata uhalali wa kuishi ndani yako. Lakini neno la Mungu likikaa ndani yako, maana yake utakuwa umeliamini na umelikiri na unaishi katika hilo.
Kwa hiyo mtu wa Mungu aliye na neno hafananishwi na mtu wa dini. Maisha yao ni tofauti. Njia zao, mitazamo yao, nia zao ni vitu viwili tofauti. Mwenye neno anatafakari ya mbinguni, mwenye neno anatafakari jinsi ya kumpendeza Mungu, asiye na neno anatafakari jinsi ya kumpendezesha mchungaji wake, namna ya kufanya aonekane katika dhehebu lake, namna ya kujituma kwa sadaka ili na yeye apate heshima. Lakini walio na neno wanatafuta kumpendeza Mungu. Katika kitabu cha Yohana 2 mstari wa 14 na 16 utaona ukisoma hili neno linatuonyesha kwamba ukiliamini neno la Mungu linaingia ndani yako na kuondoa giza na kisha linakutakasa na kukusafisha. Kama we ni Mkristo na hujasafishwa na kutakaswa kwa neno la Mungu, hata kama umebatizwa na kubarikiwa na kufanya kila kinachostahili katika dini yako, kama neno la Mungu aliko ndani ya moyo wako, mpendwa, unajidanganya. Hakuna mbingu za watu ambao wamebatizwa tu wasio na neno. Hakuna mbingu ya watu wa sadaka, kuna mbingu ya watu walioliamini neno la Mungu. Na ndio maana utaona hata Yesu wakati anasema alifundisha, alipita vijiji na mijini akifundisha habari njema. Habari njema ni neno la Kristo lenye kuleta uzima katika maisha yetu. Angalia na uwe makini sana, mtu wa Mungu. Angalia na uwe makini sana, kanuni yoyote isikutenganishe na Mungu wako. Kanuni, taratibu, mipango ya dini, madhehebu, familia isije kutenganisha na Mungu wako, kwa sababu walio na neno hao ndio ambao wanaishi katika kweli ya Kristo. Shida ya Wakristo wengi, tunaamini sana na kutii taratibu za dini zetu kuliko kulitii neno la Mungu. Ndio maana utaona Wakristo wanaheshimika, wanatafuta kuheshimika makanisani kwao, wanatafuta kuheshimika kwenye madhehebu yao, lakini hawatafuti kuheshimiwa na Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile 14, anasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, kama utanipenda na kama utashika amri zangu na kulishika neno langu, Baba atakupenda. Sasa sisi Wakristo tunatafuta kupendwa na wachungaji, manabii, mitume. Tunatafuta mitume, tutoe sadaka kubwa ili watuheshimu, ili watupende, ili watuite mbele. Rafiki yangu, huyo sio Mungu. Lishike neno la Mungu, uishi katika maisha matakatifu yanayompendeza yeye, udumu katika hilo, ndipo Mungu wa mbinguni atakavyokuonekania na kuishi katika utakatifu. Lakini nimeona Wakristo wengi wakiwa makini sana katika taratibu zao, katika sheria zao za ukoo, katika sheria za kabila au vikundi mbalimbali. Watu wamekuwa na uaminifu mkubwa sana, lakini uaminifu kwenye neno la Mungu ni kitu cha mwisho kabisa kwao. Halina maana sana, kwa sababu nikienda kanisani natoa sadaka, mchungaji wangu ananifahamu vizuri. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kubwa sana. Kiroho mtu amekufa, kimwili anaishi. Nami natamani sana ni heri ufe kimwili, lakini kiroho uwe hai. Kwa hiyo natamani ili uweze kuwa hai kiroho, lazima uliweke neno la Mungu ndani ya moyo wako na uliishi, usije ukaangamia. Wapendwa, tumezoea kuvaa nguo, tumezoea kula, tumezoea kupumzika, tumezoea kunywa maji vizuri. Na Roho Mtakatifu, roho yako hiyo inayokufanya wewe uitwe fulani, na yenyewe inahitaji kula, inahitaji kuvaa. Sasa inakulaga nini? Inakulaga neno. Inavaga nini? Inavaga matendo mema ya mtu mwenye neno. Yaani yale matendo yako ya kuthibitishe kwamba una neno la kweli ndani ya maisha yako. Lakini unapendaga kunywa maji. Kunywa maji, maji ya kiroho ni neno la Mungu lenye ushuhuda. Mtu wa Mungu, ukiwa na neno la Mungu utalishuhudia kwa wengine wapate kumjua Mungu uliye naye wewe. Kwa hiyo maisha ya Kristo ni rahisi, sio magumu. Maisha ya Kristo hayana kanuni ngumu. Kanuni ngumu tumeziweka sisi wenyewe. Lakini kanuni ngumu ziko kwenye dini, kanuni ngumu ziko kwenye madhehebu, kanuni ngumu ziko kwenye sheria za hiyo mizimu ya kwenu. Lakini neno la Mungu ni jepesi sana. Ndio maana nasema wala sio nzito, amri zake sio nzito. Tumezifanya kuwa nzito kwa sababu ya uhitaji wa maisha yetu ya kimwili, tukasahau kwamba Mungu anatuhitaji zaidi. Kwa hiyo maisha ya kiroho, mpendwa, acha maisha ya kiroho yaongoze maisha yako ya kimwili. Ukiwa na uzima rohoni, na mwili wako utakuwa salama. Ukiwa na uzima rohoni, utakuwa na maarifa, utakuwa na ufahamu, utakuwa na akili njema. Kwanza hauna linalokukwaza, moyo wako wakati utakuwa na amani.
Adui akitokea kukuudhi mtu yoyote, hautamchukulia kama adui, kwa sababu adui yako ni mmoja tu, ni shetani, ndo anayepingana na kweli ya Mungu iliyoko ndani yako. Basi mpendwa wangu, nikukaribishe tena wakati mwingine tujifunze neno la Mungu, tuendelee kumjua Mungu kwa jinsi ya rohoni na wala si kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, na pia nikushukuru wewe ambaye umenisikiliza na unayeendelea kunisikiliza wakati mwingine tena. Ninakukaribisha sana sana sana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Amen.